Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutafuta tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole pamoja na anko wake Paula. Baada ya Paula kuonekana katika nguo ambayo kiukweli ni ya ushawishi kweli kweli, ni nguo ambayo inatamanisha sana. Nguo ambayo inatufanya watu tuna kwa lazima yetu inaenda vibaya, tunafungua kabisa. Leo mimi nimeamua nisifunge kwa sababu ya hii nguo, na leo nitakula siku nzima, sitaki tena kufunga kwa sababu nimeona picha ambayo si rafiki, imenishawishi kufanya vitu vingine, nikaanza kuanza kuwaza mambo mengine ambayo sio mazuri. Kwa hiyo nimeamua kufungua kwa sababu ya Paula. Paula, Mungu anakuona, umenisababisha mimi leo nimefungua, sijafunga kwa sababu yako. Sasa Juma Lokole bana, hiyo picha ameweza kuipata, ameamua kuiposti pia, akatia neno kwa mjomba wake ambaye Juma Lokole alituaminisha kwamba huyu binti kafunga ndoa na ndoa kubwa au harusi kubwa itafanyika mwezi wa 5 baada ya mwezi Ramadhani, na huyu hapa ni mke wa Mr. Ali, Mrs. Ali. Kwa hiyo Juma Lokole kuposti picha hii ni kuendelea kutuaminisha kwamba huenda ilikuwa ni kiki au kwa sababu Juma Lokole ni Muislamu na unajua sheria ya Kiislamu, mtu akishafunga ndoa lazima atulie kidogo, vitu kama hivyo. Lakini unafunga ndoa siku ya juzi alafu leo unaposti picha za hivi, manake kiukweli inakuwa haujatenda kitu ambacho ni kizuri. Kitu inakuwa umefanya ndivyo sivyo, umekuwa umecheza faulo. Juma Lokole ameposti hiyo picha na kusema kwamba anko wangu mimi peke yangu nampenda sana. Huyu ndo anko wangu peke yangu nampenda sana. Wanasema she is beautiful, she is young, but such picture si nzuri, kikweli si nzuri kwake. Babake akiona hii picha anajisikiaje? Babake akiangalia hizi picha anajisikiaje jamani? Sometimes inatakiwa uweke heshima na ujue kwamba wewe umezaliwa na una baba na mama. Haya mambo ya kujionyesha ili mradi na wewe ujione ni mzungu, inakuwa sio fair. It's not good at all. Basi huyu anko wako akifika miaka 35 atakuwa amechoka sana. Hivi mtuambie mwenzenu, huenda tumechelewa kufahamu hii. Hivi mtuambie wenzenu, huenda tumechelewa kufahamu hii kupiga picha za uchi ni fashion tu au kuna kulipwa? Yaani huyu binti ukimwangalia chini chini anamwiga Feima, yaani anataka kuwekwa kwenye ushindani wa chini chini na Feima. Kakaa uchi, kakaa uchi na yeye akae uchi. Feima akakaa uchi naye anakaa uchi. Basi tu ili mradi kumuudhi Allah, kumuudhi Mwenyezi Mungu. Huyu binti ni mzuri sana, mashallah, hahitaji hata kutumia nguvu nyingi kuonesha uzuri wake. Hao wengine wanaokaa uchi wanalazimisha kuonyesha uzuri walionao. Mwenyezi Mungu atusamee, naogopa sana matendo machafu yamezidi. Vipi ghadhabu yake hatujifunzi kwa wenzetu? Watu wamefunikwa na vifusi, watoto wachanga wamezaliwa kwenye vifusi, wala wazee hawajiwezi kutoka kwenye vifusi. Maelfu ya vijana wamekufa kwa sababu ya maudhi wanaoyafanya watu wa huko. Mungu anaonyesha utukufu wake, yupo yupo tu jamani. Dunia isituhadae ndugu zangu. Kuna muda natamani ningekuwa na uwezo wa kulingania wanadamu wenzangu. Tuacheni kumfurahisha shetani. Shetani anatudanganya. Kashajaribu yeye, kashajaribia yeye mwenyewe. Tunazidi kulubuniwa na sie tuharibike, tuingie motoni. Jamani, viumbe wa Mungu tuacheni. Hapa tunamkosea Allah, tunakosea sana. Tubadilikeni na tusifurahie kuonekana Paula kavaa hivi. Huu ni msiba mkubwa sana. Huu ni msiba mkubwa mno. Nombeni tuacheni hizi tabia. Jamani, inaniumiza kweli kweli. Huyu kaandika, huyu kama kuandika kaandika, anaguswa, ameumia. Wasema kwamba haswa umeandika maneno mazito sana. Wasema wewe naye na gazeti ya nini kwenye maisha ya watu? Pambana na maisha yako kwanza. Watu wala hawakuelewi, inaonekana kama una hala tu. Wasema vya kulisi ni vinazidi kuwa vingi, na hili gazeti natafuta hela ya, na hili gazeti tafuta hela ndugu yangu, acha makasiriko. Wasema kama kweli kabisa unachokisema, Mola atujalie mwisho mwema, tuepuke hilo baraa. Wasema sana, ila mie namshangaa sana mzazi wake anaruhusu huu upuuzi. Watu wanajisahau sana, wanaona wataishi hapa duniani milele. Inasikitisha sana sana sana, ila ukiongea unaonekana mkuda. Wacha tupambane na hali zetu, kila mmoja abaki na maisha yake. Uzuri ni kwamba umeshafikisha ujumbe tayari kwa Mwenyezi Mungu, wewe umeshapata sawabu zako.
Wasema kikumbuka Agi kuwa alikuwa mkali wa mavazi haya, ila leo yuko wapi? Jeuli yuko wapi? Agnes Masogange alikuwa ni mrembo kuliko hata hawa, leo hii hayupo duniani. Mngekuwa mnakaa mnajitafakari, mnajua kwamba hapa duniani tunapita, hata msingekuwa mnafanya haya yote. Mnafanya maudhi ya kumkela Allah, ya kumkela Mwenyezi Mungu. Waacheni jamani kuishi katika ulimbukeni. Wasema ungekuwa na pesa si ungejulikana. Firauni alikuwa na pesa na kufunikwa na gorofa zake zote, akididimiza. Usicheze na Mungu, wewe cheza na vitu vingine, ila lakini sio Mungu. Mungu anakumbusha umma, unamwambia tafuta pesa. Acheni jamani, utapata adhabu ya kaburi wewe. Wanasema kwamba fa mchezo nini wewe wewe Juma, anko kachachuka kwelikweli kama katiwa ndimu ya Kihindi. Wanasema ndio mtu aliolewa jana, hizo shanga muonyeshe mmeo ustaa jamani, unawapeleka jamani sehemu mbaya. Wanasema sasa huyu dada babake akiona hii picha anajisikiaje? Wanasema kwamba achana na mapenzi, achana mpenzi wangu, tunapendana, ila mbaya ni wale wanaosema tutaachana na wapo pale tu wamekaa. Wanasema Paula kidogo yao kiuno alipewa, sura ndio hiyo, kilangi kazuri, urefu mashallah, alafu akili katafuta hela bado akiwa na miaka 20. Mke wa mtu huyo jamani, da jamani, Majani anapitia wakati mgumu sana. Akiona hii picha lazima atoe machozi. Wanasema muda mwingine tutangulize hofu ya Mungu, tukumbuke kuwa kila nafsi itaonja mauti. Usiamini kama Biblia naye haimizi mwanamke kuwa na stara, kwa maana kama kila binadamu angekuwa na life yake hata nchi ingeruhusu ushoga, ila kwa vile viongozi wetu wanatii sheria na taratibu za dini, ni lazima tufuate nyenendo zao na si ulimbukeni wa ugaibuni. Sijapenda kiukweli mtoto wa kike kuwa uchi publicly. Unasema alafu mtuambie huyo ni mke wa mtu. Nonsense. Unasema kumbe una undugu na P-Funk Majani Juma. Wewe mtenda motoni na huyu binti yako. Unasema huyu mtoto kiuhalisia anaonekana mpole sana. Popularity ya mamake ni kujiweka sana mtandaoni na picha zisizofaa, ndio maana kunamfanya aonekane naye pia yupo sokoni akijiuza kama anavyofanya mama mzazi. Wasema maskini njia anazotaka kupitia angejifunza waliopitia kwanza wako wapi, ndo angejua kwamba si njia sahihi, angeacha. Jamani, haipendezi kabisa, wala mimi sifurahishwi na hii tabia ya huyu dada. Kikweli inaniuma, inanikira mno, inanikira sana bwana. Hizo ni comment za watu. Wewe comment yako kupitia sasa nayo, tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi Tokeli, kazi yangu ni kusogeza update zote ambazo tunapita nazo kila siku. Tukutane kwa info zaidi. Ciao.